Dada, niko hapa nataka kukuuliza swali moja tu. Dada, kwanza unaitwa nani?
Mm-mm.
Nasema unaitwa nani?
Mimi hapa naitwa Hamza.
Hamza.
Mm.
Hamza, labda kwa kukuulizia tu, saizi naona wewe ni mwanafunzi na saizi mko katika likizo fupi, si ndio?
Mhm.
Wewe umepitia changamoto gani unapoenda shule, unapotoka shule? Naona ni kama unaenda ukirudi, si ndio?
Mimi naondoka nikirudi, naondoka nikirudi.
Changamoto gani ama zipi unazipitia ukiwa kama mwanafunzi pale shuleni?
Changamoto ninazo, ninatoka asubuhi, unajua sasa shule yenye nasoma iko mbali kidogo. Sasa natoka asubuhi na miguu tena mpaka hapo, unajua ukitoka hapo hivi saa 10 kitambo fika huko hivyo jua ishachomoza, walimu washaanza kufunza, wakati mwingine ufika kwa gate ambao urudi utarudi kesho. Na unajua hata at least tungekuwa na bora ya kukusaidia hivi at least ingekuwa mzuri mzuri eh.
Mzuri. Naye hapa Hamza kuna mamake, sijui mamake anasema nini.
Oh, mimi si mama yake lakini dada yake Hamza anaitwa Saumu.
Dada yake. Saumu, wewe labda ukinieleza tu kidogo, wewe ndio umekuwa ukimlipia karo dadako au vipi?
Mimi ndo nimekuwa nikimlipia.
Na katika ile shule mmekuwa na changamoto zipi? Ama wewe kama mzazi, saizi tunasema katika lugha ya Kimombo guardian, wewe ndio umekuwa guardian wake Hamza.
Mm.
Sasa umekuwa unapitia changamoto gani, ama kwa sasa hivi umejipanga vipi watoto wanapofungua shule hapo kesho, ambapo ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne na siku ya Jumatano? Umejipanga vipi kuhusu mambo ya karo hii?
Katika mambo ya karo tumepika pika chips hapo tukauza ili niweze pata karo ya kumlipia Hamza.
Kidogo kwa kuwa wewe ni mwanabiashara mdogo mdogo.
Eh,
Nashukuru sana kwa uwepo wenu na kunipa habari hizo za kutosha, na hapa ni Gusa TV, endelea kujiunga nami, nitawajuza mengi sana. Nashukuru sana.
asante.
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 Baby, hebu kuja.
Hapa ni Gusa TV katika maeneo ya Mombasa, na ndiposa umeona nimekuletea habari kuhusu wanafunzi wanapojiandaa hapo kesho kufika katika shule tofauti tofauti. Nakumbuka nimezungumza na Hamza hapa, nikazungumza na dadangu mmoja pia hapa Saumu, na wametueleza jinsi ambavyo wanajipanga kulipa karo yao shuleni. Na mimi kama mtangazaji wako kila siku ya Jumapili naenda kukuletea habari kama hizi na zinginezo tu hapa Gusa. Nakumbuka tunapatikana kwa mita bendi 106.2. Ukiwa katika eneo la Khwisero kule Bungoma pia unaweza kutupata vizuri zaidi, na pia hapa unaweza kutuma ujumbe wako kwa nambari 1212 tu ukianza na neno Gusa, na pia wavuti wetu ukiwa ni www.gusatvkenya.co.